Machaji na manyoyo, kumbe Waluhya walinisikia jo. Waluhya wamesema tarehe 26, tarehe 26 ni homecoming ya Sifuna.
Abandu. We are coming home. We are coming home. Waluhya wanajua kupenda, Waluhya wanajua kupenda. Ukipata Muluhya shikilia, kamatia.
Nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa. Si ulete hii pesa. Alete tu hii do tufurushe hii watu.
Kasongo yeye.
Kwa sababu Jeff, Si ndio nashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Si alete tu hii do sasa tufanye kazi kwa sababu
Mnaniona vizuri hapo nyuma? Hapo nyuma mnaniona vizuri? Hii pande mnaniona vizuri? Aro, ambieni huu fundi wenu tuko na engineer bana. Tuko na engineer atomic, nuclear, diesel bana, tanka.
Kasongo anasema sisi kama viongozi wa upinzani hatuna ajenda. Wacha nimwambie ajenda yetu ni yeye aende nyumbani. William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe?
Silaha zote zenye Irani ilikuwa inatumia ndio huu ndo tunachukulia nayo Sifuna kama hapa Kenya. Hiyo tu ndo the only weapon tuko nayo against bana. Mnaniona vizuri hapo nyuma? Ambieni huu fundi wenu na raundi hii hana bahati. Fundi hauna bahati raundi hii. Haro. Alafu sisi kama maforeman tuko hapa pia kukuonyesha. Tuko na Sifuna kama engineer.
Alete tu hii do tufurushe hii watu kwa sababu Jeff, Si ndio nashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Sifuna, Sifuna akitoka ODM maji itameza umbwa. Oburu amesema mutaki o Sifuna. Sifuna ni sisi ndio sisi.
Wanasema itakuwa a very very big day. Waluhya wameamua. Na wanasema kama wewe ni goon, kama wewe unajitambua kama wewe ni goon, tokea hiyo siku. Yaani wanasema kati kama wewe unajiona wewe ni goon, uko na mabolingo kama za elephant, tokea hiyo siku. Mimi nakwambia ni mbaya. Huku nje saizi watu wanajipanga. Wewe mwana wasapere wote wanahepia DCP. Raundi watu ni kujipanga mtu wangu.
Waluhya wanajua kupenda, Waluhya wanajua kupenda. Yaani abandu tunakuja. Tunakuja. Na kwa sababu mlitukaribisha sana Kakamega, this time round tunakuja in numbers. Tunakuja wengi sana. Waambieni nini Salasya, sijui anaitwa nani. Ambieni Peter Salasya. Ambieni Barasa. Ambieni Fernandes Nunu, sijui nani. Ambieni Didmus Barasa. Ambieni Wetangula na Mudavadi. Ambieni Otuoma wa Busia County ya kwamba tunakuja Western Kenya. Na hii ni notice. Hii ni notice tafadhali. Pangeni kitu yenye mnaweza panga. Lakini msipange siku yenye tunakuja Western Kenya. Tumetangaza ya kwamba tunakuja Western Kenya this weekend, lakini tunastahili kukuwa na rally moja ambayo ni rally ya Linda Mwananchi na homecoming ceremony ya Edwin Watenya Sifuna.
Nataka kuuliza Thika, mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kakamega oye!
Watu ni kujipanga, mtu wangu. Kwanza ODM ilifanya vizuri sana kufukuza nini Sifuna. Hakuna kitu ODM ilifanya vizuri. Fukuza Sifuna kabisa. We usitake jua.
Nilishikwa na aibu sana bwana. Naona ati president ameenda kufungua flyover ya mita 400 na imetucost 3 billion shillings, ila hali ukiangalia pesa ambazo Nairobi inapata za RMLF ya kutujengea barabara zingine ni a fraction of that, na mtu anaenda pale anapiga makofi. What is supposed to happen? Unajua hata kama umesema hiyo overpass inapunguza jam, hakuna shida. Uko kwa jam kwa barabara. There is a road and there are entire wards in Nairobi, there are no roads. Sasa ukiuliza watu wa Nairobi, kati ya kukaa kwa jam kwa barabara na kukaa kwa jam kwa matope, which one is a priority? Which one is a priority? Wabone.
We call it divine favor. Divine favor, mtu akiwa nayo, kila kitu yenye anafanya unaona tu inaenda nywee, mpaka watu wa maadui wanaanza kushangaa. You know, from SG to HE it's not easier, my friend. You'll try. It's not easier. So Sifuna, congratulations. That's a big move. In fact, tunakuombea mema as people of Bwana Nation. We understand that vita ambazo unapigana sio rahisi. Wale ambao wanachekelea hawajui chenye wanafanya. That is why hata Yesu aliwaambia, alisema hao watu hawajui chenye wanafanya.
Waluya, Waluya, Waluya. Waluya nimewaita mara ngapi? If I'm not wrong, nimewaita mara tatu. Ningeongea Kiluya, lakini wacha niongee Kiswahili. Waluya, tuache wivu na tuache kuchomeana na tuache kuharibiana jina. Waluya, saizi imefika wakati other tribes wameamua kutusupport. Other tribes wameamua waungane na sisi. Lakini sasa sisi Waluya, sisi wenyewe ndio tunataka kujiharibia. Kuna leaders from Western Province, Waluya, wacheni kutuangusha chini. Other tribes cannot come in unison wakuja wasupport kijana yetu, alafu sisi wenyewe watu wa nyumbani ndio tunampiga vita. Tuache wivu na tuache roho mbaya.
Mama yangu, game over.
Mtu kama Francis Atwoli, mtu kama Moses Wetangula na mtu kama Musalia Mudavadi na huyo mwingine wa pale Kakamega Fernandes sijui Baraza huyo.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ikai.
Tuache hiyo tabia.
Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuambia they have all the instruments of power, including the police, the NIS and the others. Wakuonyeshe. Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na website pale na imeandikwa lindamwananchi.com. Na iko na paybill hapo. Watu wanatuma 10 bob kwa hiyo paybill bro. Na ninaweza kukuletea hiyo simu nikuonyeshe balance. Hiyo paybill ndio tunalipa nayo DJ. Tume collect more than a million shillings kwa hiyo paybill. Unanielewa? Alafu sisi wenyewe pia si ati ni watu wadogo. Watu wa Nairobi wananijua, wameniandika kazi, wanajua mshahara wangu. Mimi ninaweza kutoa pesa kwa ajili ya a cause that I believe in. So,
Tafadhali, na sio tafadhali, mukitaka kuvuruga tafadhali mtupe notice, kwa sababu nyinyi pia ni Wakenya tu kama sisi. What you can do we can do best. Na acheni niwaambie, sisi watu walinda mwananchi, we are not fools and we are not afraid. Tunalinda wananchi, ndio maana hatutaki kutumia wananchi kupigana na sisi, tunawalinda. Lakini kama mnataka kutuletea goons, come on baby, come on, the floor is very clear. The best dancer knows when to leave the floor. Tafadhali Didmus Barasa, nilisikia unataka kupanga rally, wewe pia unapanga hiyo siku tunakuja. Do it at your own bill and at your own risk. We are coming to Western Kenya without any miscellaneously. We are coming home.
Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Mheshimiwa Didmus, madharau niko wanje kesi ya
Kenyans will never learn. Kenyans will never learn kabisa. Mlichangia Morara Kebaso, akawaonyesha kidole akajoin Jubilee. Mkachangia Kasmuel, akawaonyesha kidole akajoin ODM.
Umechangia Maraga. Maraga amefanya kwa serikali miaka na miaka. Hana marafiki wa kumchangishia pesa. Nyinyi Wakenya wenye mnaumia ndio mnamchangishia. Historia yenu watu wenye mmekuwa mkichangisha hata kwa TikTok wamekuwa wakionyesha kidole. Sasa hizi tena nyinyi Wakenya wenye mnalia hamna kitu kwa mfuko, mnaambiwa mchange. Kesho hii atajoin huyo Ruto mwenye mnachanga mkisema mnataka apige vita. Atajoin hiyo serikali mnapigana nayo saizi. Lakini kwa upumbavu zetu tutachanga tu.
Eh? Which one is a priority? Wabone. So when we tell them these things, and there's a reason why national government imekatalia hizi functions. It is about procurement. They want to be in control of the procurement. Kama sasa Ruto ndiye anajua huyo contractor mwenye ameweka hiyo overpass hapo. Na hii ingine hapa chini yenye wanajenga hii. Ya inaitwa Harambee Avenue. Yeye ndiye anajua huyo contractor. So it is about procurement. Wanataka wakuwe in control ya procurement kwa sababu ya vitu ya mapercent.
Nyota ya kijana yetu Sifuna kama imeng'aa, Edwin Sifuna kama nyota yake ya kukuwa president imeng'aa, wacheni akuwe president. Musalia Mudavadi, uliharibu chance yako ya kukuwa president. That was in 2002. Makosa yenye ulifanya ni kitu moja. Tulitaka kukupatia kura kama president wa hii country. Luhyas, wacha kwanza nianze mbali kidogo. Luhyas, we have had three chances ya kuproduce president wa hii country. Wakati wa Musalia Mudavadi, wakati wa Wamalwa kijana na wakati wa Moody Awori. Moody Awori never wanted to be president. Kijana Wamalwa wanted to be and Musalia Mudavadi wanted to be. Musalia Mudavadi, ulikojolea chance yako ya kukuwa president wa hii country in 2020, 2002. Hiyo wakati nakumbuka tulikuwa tunataka kukupatia kura, hata tribes zingine zilikuwa zinataka kukuwa president wa hii country. We mwenyewe ukaitwa na Daniel Toroitich arap Moi November 2002, ukakuwa vice president wa Kenya for 2 months. Ulikuwa November na December. Januari tarehe 3 ukatolewa pale.
Hapa ndo wanasemanga ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Farauni. Eh, my friend. Yaani tumekuwa tukitaka kugeuza, tunataka kugeuza Kenya. Tunataka kugeuza Kenya na Polytrack. Rigathi Gachagua ako na kura mingi kuliko Sifuna. Rigathi Gachagua ako na kura mingi kuliko Matiang'i. Rigathi Gachagua ako na kura mingi kuliko Kalonzo, na tunataka kugeuza hii Kenya. Mseme tu hii kitu ndio ukabila, tupige hii kitu ukabila mara moja iishe basi. Tuipige tu ukabila iishe kwa sababu naona kila mtu sasa anataka kusupport tu mtu yao. Hakuna kitu ati tunataka kugeuza. Ugeuze kwenye utoe kwa Ruto upeleke kwa Gachagua. Seriously. Hey. Mero tek manade. Tutoe Ruto mwenye anatujengea stadium na amepeleka maendeleo kila mahali. Umejua mahali Ruto alikosea sasa. Ruto pia wewe unakosea. Umeonyesha Wakenya kumbe development inaweza fika Kenya mzima na kila mmoja yao iendelee. Umewaambia project inaweza fanyika Coast na ingine iendelee Ukambani na ingine iendelee Nyanza na ingine iendelee Mount Kenya na ingine iendelee huko Turkana na ingine iendelee huko Lodwar. Nini huko Wajir, na bado Kenya iendelee na zinaendelea zote at the same time. Wewe ndio umefungua watu akili, wewe ndio umefungua watu macho, wale wengine walikuwa wametuziba. Hiyo ndio makosa Ruto amefanya.
Machaji na manyonyo. Waluhya wananitumia mavideo jo. Cheki hii. Noma. Nakwambia raundi Waluhya ni sleeping giant. Waluhya wananiambia wewe Malcolm, wewe tumehama ODM.